Miwili.
Kuna kisasi cha Ihefu kutufunga mechi iliyopita. Tuna kisasi na Mecky Maxime ambaye alituadhibu sisi 2020 pale kwa Mkapa.
Na kuna kisasi cha Mecky Maxime.
Mpaka huyu kakaangu Mashaka huyu Kibingu anajiita sijui rais wa Wahehe wote, alitubatisha jina nani la utopolo. Sikumbuki, sisahau hiyo mechi. Na ndio maana nakwambia leo tuna kisasi na Ihefu, tuna kisasi na Mecky Maxime. Young Africans sasa hivi of course tunatafuta pointi sasa hivi za ubingwa. Yaani hapa
Lakini nyinyi si baadhi yenu mmeshatangaza kwamba ubingwa wenzenu wasahau.
ubingwa wasahau kwa sababu sasa hivi ukiangalia Young Africans namna ambavyo tunacheza. Yaani sasa hivi sisi tuna misimu takriban 5 mpaka 6 ndio Young Africans waanze kuchoka kwamba kuchukua haya makombe. Lakini sisi msimu huu sisi tushatangaza. Yaani hapa sasa hivi TFF mimi naona kama ndo wanachelewesha. TFF na bodi ya ligi. Sisi tunachotaka sasa hivi watuambie kwamba Young Africans baada ya mechi labda na Singida au na Azam na Simba, yaani hizi mechi tano ambazo sasa hivi tutacheza. Sawa, mechi tano ambayo hapo Kolo atakuwepo, Azam FC atakuwepo. Hizi mechi mbili hizi za Azam na Simba tukishinda watugee tu ubingwa wetu.
Mmebakisha kama mechi 13.
Wewe mechi
Lakini mkishinda hii mnasema mnatangaza ubingwa mapema hivi.
nimekwambiaje? Mechi tano
Za mwisho hizo zilizokuwa mbele yako sasa.
hizi hapa sio za mwisho. Hizi mechi tano hizi hapa. Sawa, ambazo ziko mbele yetu. Ambapo hapo Kolo yupo, ambapo hapo Azam yupo. Hizi mechi tano tukishinda TFF atukabidhi tuko mbele yetu. Sasa wewe unategemea ni nani mwingine ambaye atatufunga? Ni nani? Sababu sasa hivi gari la Dar es Salaam Young Africans limewaka, tumekosa takriban wachezaji takriban 5 mpaka 6 mechi na Namungo. Na mechi na Namungo na Young Africans haijawahi kuwa nyepesi. Lakini unaona Young Africans tumeingia tukaonyesha yale makucha yetu kwamba sisi ni wakubwa kwenye nchi hii na football ya Tanzania inaisujudia Young Africans. Kipindi cha kwanza wametukazia, kipindi cha pili kama kawaida muuaji ambaye anakuua huko anakupigia simu, Mudathir Yahya Abbas akafungua ukurasa.
Makambo, kuna hili jipya limekuja kwamba bwana GSM akishirikiana na Engineer Hersi Said wananunua mechi.
Siku zote ngoja nikwambie, siku zote kwenye zuri hapakosi kasoro. Yaani wewe fanya mazuri vipi? Yaani wewe hata umwage hela kuanzia hapa Chamazi mpaka Kinondoni studio ambapo natoka mimi. Lakini yani hao watu wote waokote okote hizo hela. Lakini kuna watu wachache ambao lazima hawatakukubali. Japo wameokota mamilioni yako ya hela, hawatakukubali. Ndio ile ambao la GSM ambao kuna watu wanasema sisi tunanunua mechi. Hivi kila kitu unacho kwenye timu. Una management nzuri, una timu nzuri, una mashabiki bora, utanunuaje timu? Utanunuaje mechi? Kwa hiyo ni maneno ya wakosaji. Sisi hatuwezi yani siku zote hatuwezi yani sisi kutupoteza maboya kwa maana kwenda kugombea hii nani NBC Premier League.
Vuka barabara dogo. Vuka barabara.
Kinachotakiwa sasa hivi Young Africans tushikamane. Mashabiki, viongozi, wachezaji wote tuwe kitu kimoja. Maneno ni mengi sana ambayo Young Africans tunasemwa. Ni mengi mno. Hii klabu imewaacha watu mbali sana. Wanaitafutia sasa vitu vya imradi tu watutoe kwenye reli, lakini sisi milele hawawezi kututoa kwenye reli. Nimekwambia
Kwa hiyo mnunui mechi, twende tuhitimishe haraka haraka.
tuna misimu 6 ambao sisi tutachukua hili kombe back to back. Yaani mpaka NBC wenyewe waseme hivi Young Africans pumzikeni. Alafu sasa kuna kingine mimi nataka nimalizie. Kuna mashabiki wa upande wa pili wanamfananisha Profesa Pacome na yule komwe wao mwenye komwe kama nani chogo la madenge.
Fundi mfungaji bora wa muda wote wa kafu Chama wanavyomuita hivi.
Fundi nani? Nani? Yupi? Mimi ndo maana nakwambiaje? Hizo ni namba, wao wanaishi kwa namba.
Sasa namba si ndio wasidanganye.
Hawaangalii current performance. Kwa sasa hivi huwezi kuniambia mimi Pacome na Chama wakiweka sokoni sasa hivi ni nani atawahiwa? Hata umtafute mtoto ambaye ana miezi 3 katoka tumboni kwa mamake, ndo kwanza miezi 3 awekewe tu video ya Pacome akiwa anacheza mechi na Namungo, afu awekewe nani video ya Chama wakati anacheza mechi na hao nani watoto wa shangazi zao hawa Coastal Union, afu uangalie huyu mtoto atachagua nani. Kwa hiyo wakome kumfananisha Profesa Pacome na yule jamaa wao mwenye mkomwe kama chogo la madenge, wakome.
Basi
Kwanza labda niwaambie ni dhambi kumfananisha Pacome. Yule mtu yani yule mtu kwenye kipindi hiki kifupi kafanya vitu vikubwa sana. Yaani vitu vikubwa mno. Kwa hiyo wasimfananishe. Kama una swali njoo, kama tumemaliza tumemaliza, lakini mimi naishi hapo.
Tumalize, tukutane baada ya mechi.
Sasa yeye muulize kwamba Jwaneng Galaxy ni bingwa wapi? Kama hajapita kama luza kama yeye.
Jwaneng wa Botswana.
Botswana huyo.
Ameshika nafasi ya pili kama yeye alivyoshika nafasi ya pili.
Lakini ni bora, ndio maana yuko klabu bingwa.
Mimi nilikutana na mabingwa watupu, nilikutana na yule Mgana ambao ni bingwa wa kwao Ghana.
Medeama.
Medeama ni bingwa wa kwao. Yaani mimi kwenye kundi langu nilipangiwa na mabingwa watupu. Mimi sikupangiwa na Viande.
Viande ni nani mzee wa mashuka? Wydad Casablanca.
Viande akiwa wa kwanza ni Wydad, Kiande mwingine akiwa ni Jwaneng Galaxy.
Aha.
Yaani mtu ambao kwamba alikuwa ni bora. Ambao yani kidogo afadhali. Asek alikuwa afadhali, lakini ndio hivyo tena. Wakosoa yani ubovu walokuwa nao Asek na ubovu walokuwa nao Simba, kaonekana Simba ni wabovu zaidi kuliko Asek.
Lakini kipindi kile cha African Football League 2-2 Simba na Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa, nyie mlisema Ahly mbovu, ndio maana akatoa sare na Simba Ahly kazofika.
Wao ndo walosema, sio sisi. Sisi katika soka tunaheshimu mtu ambaye anaenda kupambana naye.
Mkataa Mashuka tena.
Walisema bwana, na walisema watamfunga nyingi.
Ushaelewa? Sisi katika soka sisi tunamheshimu mtu ambaye,
Mzee Mashuka, nilisikia kama Simba katoa sare na Ahly kwa Pacome huyu anakufa hata sita.
Sisi.
lakini kwani mpira uliuonaje? Labda waliali wa hapa nyumbani ulionaje?
Na Simba
Na Yanga ulionaje?
mlotoa sare dakika za jioni, mmekaliwa kooni.
Ulionaje ule mpira? Sema tu kwa sababu sisi tukaliwa, wao ndo walikaliwa kooni, ila isipokuwa kwamba chance hatukupata. Tulipata chance hatukuzitumia, wao wakapata chance wakaipata, sisi tukapata chance tukaipata. Cha msingi ni kitu kimoja, na ukiangalia mechi ya mwisho mimi tayari nilikuwa nishapita. Yaani nilikuwa sina cha kupoteza. Ningekuwa na cha kupoteza ningesema upange chimbika pale, kwa sababu wenyewe
Lakini viongozi wenyewe walisema wanataka wamalize kundi wawe wa kwanza ili wapate timu mchekea wa pili.
ni kwamba katika maisha ya soka huwezi ukasema kwamba mimi naenda kule kufungwa.
Sasa
Ushaelewa? Lazima ukajipambania kusema kwamba, ila isipokuwa kwamba aliongea kwa sababu ya kuwapa motisha wachezaji, lakini yeye mwenyewe alisema kwamba tusitumie nguvu nyingi sana kwa sababu tushapita. Tukishika nafasi ya pili tunataka tumpate yule ambaye anafanyeje yule, ila tulikuwa tunataka kushinda ili tukaanzie ugenini tuje tumalizie nyumbani.
Mashuka, sasa tulia nisikize jibu kutoka kwa huyu. Hivi karibuni kumekuwa na maneno GSM na mwenzie Hersi wananunua mechi
Mimi nitakuwa shabiki wa mwisho kuamini hayo.
kwa Amina.
Mimi ni shabiki wa mpira. Hayo mambo mengine ambayo yanaongeleka nyuma ya pazia hayo mimi siwezi nikaongelea, kwa sababu anasema usiongee kitu kabla hujakichunguza. Kitu ambacho nakisema cha Ihefu kaka, mbona kimeonekana mtandaoni? Mimi siwezi nikaongelea kitu ambacho hakipo. Mimi ninachoongelea nina picha zinamuonesha mwanachama hai ambaye ni shabiki wa Yanga, anaonekana. Kwa hiyo kitu ambacho mimi siwezi nikaongelea, kwa mfano kununua mechi siwezi nikaongelea. Ukisema kama GSM na Hersi wananunua mechi ya Simba tuliouzia shilingi ngapi? Huyo mtu muulize hilo swali. Ile mechi ya Simba ambayo tulifungwa goli 5 walituuzia shilingi ngapi? Mimi naongea kitu ambacho kipo.
Ile mlipoanzaga kumlaumu Manula na Inonga pale.
Ya ile mechi waulize tulinunua shilingi ngapi?
Na chama.
Mimi kitu ambacho nakiongelea na ushahidi nacho. Mwanachama hai ameonekana kwenye klabu ya Ihefu. Watu wanaongelea kuhusiana na haya. Haya ni mdhamini ambaye hata Simba kama wanahitaji haya wanaweza wakakata kwenye bega la kushoto, kwa sababu ni issue ya kibiashara. Kuhusiana kudhamini timu 10, mimi hilo siwezi nikaliongelea, naongelea ule mpira asilia. Yule ni mwanachama hai, inatutia mashaka. Kaka, wewe unaenda leo kucheza na Simba, kesho kuna mwanachama ambaye ni shabiki haya anaonekana kwenye timu pinzani. Kama Simba itapoteza lazima kuwe kuna mashaka. Kwa hiyo wanatuletea mashaka kwa sababu yule ni mwanachama hai ambayo yuko kwenye Ihefu na ameenda mpaka kambini. Hicho ndio kinachotuletea mashaka. Lakini kuhusiana na mambo ya mkataba hapana. Swala la mpira, mpira ni dakika 90. Tumekuja kushuhudia mpira, lakini ni mpira wa kifamilia. Lazima tuongee hilo.
Sikia kumbe familia.
Mbona narudia tena nyuma rafiki yangu?
Mimi nimesema tu, huyu kasema kumbe familia, mzee wa Mashuka kuna ubaya.
Uzuri kitu kimoja, huyu ni muelewa. Yaani katika mashabiki ambao tayari wanaanza kuja kuja, huyu namba moja. Amekuwa wa pili kwa sababu sasa hivi anafuata nyendo za Mchome.
Mchome ni kondoo aliovaa ngozi ya binadamu. Mchome ni
Kumbe wewe na Mchome familia.
Mchome ni kondoo aliovaa ngozi ya binadamu. Yule Mchome sijui, labda si yuko wapi. Ngoja tungekuja kumuuliza leo. Amesema ni vigumu sana shabiki kubadilisha timu ya moyo wake. Tungemuoji timu ya moyo wake anayosema ni ngumu kubadilisha ni ipi? Kwa sababu Mchome kitu ambacho anachotuchangaza hata sisi wana Simba. Unajua kuna sio kwamba kila wakati ya Simba ilikuwa inafanya vibaya. Kuna wakati Simba ilikuwa inafanya vizuri. Unajua hivi vitu Ismaili vinakuja kwa zama. Sasa hivi lazima tukubali kwamba ni zama za Yanga kutamba. Yaani hilo lazima tukubali. Mtu yeyote ambaye atasema kwamba hivi na hivi Yanga wako vizuri wamejipata. Lakini kuna wakati Simba ilikuwa kwenye zama zake, Simba ilikuwa inafanya vizuri. Je, Mchome alishawahi kuipa maua yake Simba kwamba je, Simba inafanya vizuri?
Sasa alafu kitu kingine, ngoja kwanza, kitu kingine muende mkamuulize Kisugu na huyo GB64 kwa sababu ndo watu wenu wa karibu.
Ushaelewa? Ndio watu
Usini
Usinigombanishe.
nisikilize. Na mwende mkawafate, yani GB 64 na huyo Kisugu. Ushaelewa? Wanaposema kwamba GSM amedhamini timu 6, nataka nimuulize swali au mumuulize swali. Sasa shida wanaongea afu amwaulize maswali. Mngemuuliza hivi, wakati anachukua ubingwa mara 4 mfululizo alikuwa anadhaminiwa na nani?
Yupi una, yani yupi? Mimi naweza nikakujibia swali lao.
Simba sasa.
Simba wakati anachukua ubingwa mara 4 mfululizo alikuwa anadhaminiwa na, hapa kulikuwa kuna jina gani hapa?
Sport Pesa.
Sport Pesa ambao ni shabiki wa wapi?
Sport Pesa.
Yanga, nani mwanachama?
Si ni mwanachama wa Yanga.
Na ni mjumbe wa EF.
Sasa mbona kila kipindi haya maneno hayakuwepo? Kwa nini yanakuja sasa hivi baada ya kuona kwamba wao wanapoteza timu yao iko mbovu? Shida ni kwamba kitu kimoja, kama timu yako ni mbovu, kubali ni mbovu. Bora uongee ili timu ijirekebishe na wachezaji. Sasa wewe unapokuwa unaona kitu kibovu alafu unakifanya kwamba kiwe kizuri, unakuwa wewe mwenyewe unajikosea heshima. Alafu sasa ukaenda kulala unaanza kulalamika.
Lakini mzee wa mashuka, GSM mbona GSM mbona amenani timu moja au huyo haya ni GSM?
Sasa wewe wao wanasema ni GSM, wao kwa matakwa wao wanasema GSM.
Au ile Silent Ocean.
Au muulize hivi, sikiliza.
Kwani haya ni nani?
Ngoja kwanza. Au ngoja kwanza.
Kwani haya ni nani?
Muulize Kisugu hivi au GB 64, waambie kwamba kama wamedhamini muulize Adidas Uingereza imedhamini timu ngapi?
Adidas.
Au Azam amedhamini vilabu vingapi hapa Tanzania?
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo. Tukutane baada ya mechi.
Shukrani.